Aje wadau,
Aje aje.
Aje bada.
inakuwaje?
Ishakuwa manze.
Shakuwa.
Ishakuwa, si ndio? Ehe, episode
Kuliko na ile ule night run,
Wow.
24.
kuliko na ile ya night runner.
Ehe.
Ule wanyawao ule. Sasa tuko 24.
Tuko 24, tuko 24.
24. Tuko episode 24, zinasonga jo.
Si ndio? Bana.
Episode 24 manze. Karibuni jo. Manze tunashukuru kwa support. Endeleeni kuwatch, endeleeni. Sasa tumebakisha like 3 guys tufike 600 subscriber. So tuwapatie 10 seconds.
Manzo.
Endo ufinye kama huja subscribe, endo subscribe. Afu ufinye hiyo notification bell, si ndio?
Bonyeza, si ndio? Bana jo.
10 seconds imeisha.
Kitambo.
Sophie utatuhesabia.
Wow.
2.
5, 6, 7, 9.
Leo tuko na guest.
Alo.
Leo tuko na guest hapa ndani ya show. It's all good vibes and inshallah, si ndio?
Yeah, for sure.
Karibu, karibu Sophie manze, unaweza jipiga
Tuambie nani?
Big up, big up, big up.
kiintro. Wewe tumkaribishe. Ile ya deda.
Huh?
Brr. One.
Azi.
Ah,
Karibu kwa show.
Alright, guys. Alright, guys.
bado. Alafu sasa, haya.
Alright, guys.
Karibu kwa Jokes za Kibuda.
Alright, guys. Naitwa Sophie. Watu wengi wananijua kaa Cruz.
Ha? Cruz.
Cruz, yeah. Yeah, ndo jina sasa.
Oh. Karibu manze Sophie jo.
Karibu sasa.
Karibu kwa show manze.
Feel at home.
Nashukuru.
Feel at home, karibu. Umepea mgeni maji?
Maji kwa wingi, maji kwa wingi.
Wacha nikunywa maji bibi.
Umepea mgeni maji.
Alafu wade, wiki imekuwaje?
Wiki yangu imekuwa fantastic. Tutaanza na always Manchester United ilishinda. Tulishinda
Sasa mnaanzaga kuharibu. Ah, okay, ni sawa.
tulichapa Sunderland.
Bro, Sunderland ni timu ya kuringia bro.
Na next tunangoja.
Of all the teams. Of all the teams.
No.
Sunderland.
Si last week ulikuwa unasema Sunderland itatuchapa. Wewe ni wa Manchester.
Sana.
Maguest wa show wote na
Hey. Yaani maguest wote tu wanakuwa tu against na mimi. Sije Arsenal wala.
Since day one.
Chelsea kama kawaida walipewa red. Hiyo ni kawaida yao. Wanataka kuwa Man U by all means possible. Si coach alipewa red card.
Nasikianga mnasema mnashindanga mkitaka, si ndio?
Sisi ndio ligi imeanza sasa. Tunataka Liverpool ndio tuko nao next. Tumalizane nao.
Sasa sawa, haina mambo.
Pande ya Kenya leo wako na game. Wako na game versus the Burundi. I think tuko karibu kufunga game. Tuko karibu kufunga bao. Tuko na hopes. Una supporting local football?
I do.
So unajua sasa hiyo naweza wapatia fact eh? If Gambia and Burundi draw, Seychelles win, Kenya win, Gambia draw, Gabon na Burundi wa lose, Gambia lose and then Burundi na Seychelles win eh? Gambia na hiyo game ya Gambia na Ivory Coast wa lose. Sawa? Gambia lose. Burundi draw, Kenya win.
Nimesikia tu.
Gambia na Ivory Coast pia wa draw, Seychelles win, alafu Ivory Coast lose. Kenya bado ita qualify kwa World Cup.
Ita qualify.
Bado ita qualify.
You know, umpatia the best possibility, like, okay, win, okay, win, okay, win.
Leo ni the best possibility, bado ita qualify. But tuko strong Kenya, tuko strong.
Watumie kikosi ya Chan man. Inaweza bambika sana.
Mpira ilikuwa nimeona squad most of the guys wamekuwa ni wachana.
Hapo sawa.
So hapa ndo tunapiganga podcast. Tumeshukuru manze umekam kwa show. You are a very busy person.
I
Kukupata, get hold of you has been busy. Tumekuwa tukipanga for a while.
Yeah.
The last time tulikuwa to shoot, incident ika happen, ukagongewa.
Nikagongewa kwa barabara manze.
Ukagongewa manze.
Niligongewa.
Hiyo experience, kila kitu kuna reason.
Kila kitu iko kuna reason.
But I think hiyo ilikuwa tu maybe kuna kitu ilikuwa inakushow. Ulilearn nini?
Yeah, true.
When uligongewa ulilearn, what did you learn?
Kwanza nililearn watu ni mamblena kwanza. Kitu ya kwanza. Another thing nilikuja kulearn kuwa maybe ikuwa the right time. Ikuwa the right
Haikuwa the right time.
Maybe yeah.
time.
Maybe tungekama hapa hivi tuchome.
Tuchome. So unaona vile leo nimekaa leo, ningekuwa iko on.
Ama ibo iko on.
Like ni side mirror iligongo huku.
Juu tayari nishagongwa hadi vitu nilikuwa niongeze kwa zimepotea kwa akili yangu. So
Wait then.
Na nikauliza huku mia hakuko na any, hakuwa na any incident.
no, not really. Niligongwa tu side ya right.
Oh.
Lakini sikumia. Another thing, the driver was not that bad. Alicommunicate, alikuja kwangu akaniambia nyenyewe nimekosea nini nini nini. Alilia sana.
Alikukanja.
Alilia, alikanja aje, alilia sana, ona do, na watoto wa shule. Watu wa chuo naona do.
Ilikuwa ki school bus.
School bus manze.
Sasa acha nibonge hii part.
Amelia mbaya. Mpaka nikamwambia aje fanya hivi basi, juu hamna do, nipeni mtoto mmoja niende naye.
Ndio part nilikuwa nataka kusema hivyo.
Unaona?
Cheki.
Nikamwambia kama collateral. Unaona? Huyu jamaa Nikashanga, rada.
Cheki.
Umpatie mtoto mmoja, sasa ataambiaje mzazi?
Collateral, mimi nachagua.
Kuna ule tuligonga kwa barabara.
Wade, cheki. Hoja Wade, niko kwa Bolt. Mimi kidogo kupita hivi, sikia tu sauti.
Uko kwa Bolt. Sema uko kwa nduthi, umeshikilia jamaa wa nduthi hivi.
Sawa.
Hivi.
Ndume.
Hizo stories za madola unashikilia.
Sasa mimi nimesikia sauti ya Sophie. Niko zile za sundo guest wetu. Sasa nikaamua hii safari acha ikatikia hapa jo. Nikamwambia jamaa jua nini, wewe chukua do yako, wacha niangalie guest. Mambo iko aje. Kufika, wewe ni joka, ana jam, bado anacheka.
Bado nilikuwa nacheka tu, nilikuwa
Kidogo anasemaje
Oh.
nimetoka gym, niko psyched up. Niko psyched up mbaya.
Oh.
ati nipeni mtoto mmoja tulipane hii side mirror. Niko zile za like
Sina mtoi, unaget, sina mtoi, naambia fanya hivi.
So ulikuwa unataka kuchagua. So ulikuwa ingie kwa basi.
Nika moja kadogo.
nataka ule.
Wewe ni sura mbaya.
Au uzi, niko chagua moja, nikamwambia fanya ni hivi, jua mna do.
Ulikuwa ushachagua?
Alikuwa shaona.
Mdema wa boy.
Mtoto kadem kadogo karembo mbaya.
Ama ungechukua haya. Kwani ni kama chagua mtoi wangu nini?
Nikamwambia juu sasa mna do.
Nakwambia dere na huo mode. Alisema hapa hapa hata
Wameanza kucheka. All of a sudden nikamwambia sasa kama mna do utafanyaje? Nipe mtoto mmoja alafu collateral alafu muende.
bana.
Siwezi mind. Juu hata sina mtoi.
Na ulikuwa serious?
Ndio umenisaidia sita ngori za kuzaa nini nini
Ulikuwa serious?
Alikuwa serious ako acha.
haku.
And then sasa big baby akakama ameshika nduthi. Akakoa. So ilikuwa ni side mirror. I think mtu yoyote akipigwa side mirror hiyo ni kazi rahisi.
Yeah, ilikuwa tu side mirror tu. Ni kitu kidogo, lakini vile shida ni, unajua shida ni nini?
Ulisoma Kiswahili?
Shida ni si kila side mirror inafanana, bro. Kuna side mirror zinatumia sensor na kuna side mirror za kawaida which unaweza fix to everywhere. Lakini kama yangu lazima ucoordinate.
Kweli.
Kama setup vile alitengeneza unapata haiko sawa bado, like haiwezi jifunga vizuri, iliya sensor, haiwezi jifunga vizuri.
Ilikuwa ya sensor. Oni ya, oh, ilikuwa ya sensor. No, ndo maana nilisense uko kwa shida. Ni venye mlinicall nilijua nilisense.
Nilikuwa kwa shida mingi sana, nikasema tu but ni sawa tu, hiyo ni life.
Nilikuwa nimesense huko. But mimi ningekuwa hiyo situation, sijui kama ulifanya Kiswahili high school. Umesoma Kenya?
Nilifanya Kiswahili.
Umesoma Kenya? Ulifanya Kiswahili. Ulikuwa na hii fasihi simulizi. Sijui kama
Inasema aje?
so
Naona mali unaelekea.
Inasema
ungekuwa na hii fasihi simulizi, kazi ingekuwa rahisi. So unajua ni kioo cha jamii.
Kweli. But mimi sasa ni sawa tu, itakuwa tu sawa.
Iko tu sawa.
Vitu kama hizo lazima gym.
Nimesikia ukimention gym. Tumekuwa na magym rats hapa hivi. Sijui kama unajua Gashao hapa hivi.
Gym ni important manze. Gym is so important. You guys, you should go to the gym, getting lean. Unajua ukafiti hadi una feel fiti. Ukafiti una feel fit.
Kweli. Una feel fit. So we purpose yako ya kwenda gym ni nini?
Huyu jamaa amezoea kufungua nyumba za mabati.
Kwa lean.
Wewe.
Wewe usituibie masimu.
Wewe haujui
Hii shika hapo, shika hapo.
Wow.
amezoea kufungua nyumba za mabati.
Ai, fungue bwana. Jamani, nimekaa mbaya.
Sijali, ushalala.
Nimekaa mbaya.
Sasa like that, like tuendeni gym manze, to avoid waste time in the house, just chilling, being on social media, to avoid a lot of time on social media.
I'm coming you open for me.
Unaget?
Oh, so unaenda gym ndo usiingie Facebook.
Kweli ya.
Uko Facebook?
Social media pia, mimi siko Facebook.
Mbona uko Facebook?
Facebook ni wazae sahi. Hii generation yetu hatuko Facebook, but tunaingia tu maybe kufanya biashara 1 2 3, lakini IG sana tuko active, IG, TikTok, you know.
IG, Twitter. From the umesema wewe unaingia gym maybe for
Mimi ndaga gym kwa ni kweli nikae fit because najua nikifeel fiti, nikafit nda feel fiti.
hata mentally utakuwa
Hadi kwa nini, kwa nguo utakafua kwa nguo.
so una advice mademo ingie gym.
Naweza advice mademu ingia gym manze, acha kunona nona, acha kupost throwbacks, acha kupost throwbacks zile ati sijui 2019 ulikuwa umekonda, sasa umenona mbaya.
Unayosha. Ingia gym na hizi kuna hizi
Haiwezi. Piga gym.
Mataya.
wanafunga
TBT kila siku na post TBT.
TBT Monday to Sunday.
Na hujakufa bro, na hujakufa.
Man.
Na hizi beads, kuna hizi beads wanafunganga.
Si ndio hii sasa?
But zinakuwaga za?
Ziusaidia na
Hawezi
Hebu tuambie kwanza zitakuwa tamitrima.
nitasema ni urembo ama nini, mimi sijaelewa. Ni urembo. Sema tu ni urembo.
hizo beads huko za nini? Nimeko
Hawezi piga beats kama uko na taya.
Pata gani mwa?
Unaget?
Nasikianga zina nini?
Madem manze, mwache ku post throwbacks za 2019, tumechoka nazo. Ngeni gym, workout.
Mwache workout.
Workout,
Ama kama unataka kukonda, date Mjaluo.
Bado hujakufa, like you can mjaluzi.
Utakonda.
Lakini wewe kina madola, kama madola hivi utakonda mbaya.
Akina madola, lakini si wote. Utakonda mbaya.
But pia gym ina avoid nini idleness, no?
Bas, ndo kama hiyo idleness.
Inasaidia sana ya.
Uingi kwa mambo ya dunia.
Mambo mengi ya dunia.
Exactly.
Pombe, sigara.
Yeah.
Alafu na avoid a lot of things. Drugs.
Sana sana sana.
Mi gym imenisaidia ku stop drugs by the way.
Oh, uko clean.
Niko clean mbaya. Uone vile nakamacho.
Sasa imekuwa
Hizi nazo zilikuwa zina
Nimekuwa clean for like tu kama month tu by the way peke yake man. But imenisaidia.
but ni jani ni hiyo kenye inamata ni
Imenisaidia ni jana feel fiti, like na feel, yani let me just be honest, like I feel so happy guys, like I feel happy.
I'm happy, like ushakaa uko tu happy tu.
Uko fit yani.
We're not talking about money or anything like that. We're not talking about money. We're talking about how you feel generally yourself.
Una peace of mind yani.
Uko na peace of mind.
Bas, na feel fit mbaya.
Yeah.
Kwa hivyo gym imekuokolea
Haiko sawa.
Imeni boost a lot, imeni boost a lot.
mbaya.
Alafu nafanya pia nijitume sana. Nikitoka gym naenda run business 1 2 3 mara moja bila kukua kulazy around. So it's a good thing, it's a good thing.
Oh.
Naweza advise wase
And that's nice.
Sawa.
waangalie.
That's nice. Inasaidia sana.
Inasaidia vitu mingi.
Sana.
Honest, twende gym, si ndio?
Eh?
Gym.
Eh,
Hii show tumekuwa na watu wawili, sasa hivi the second person kuongelelea.
mwingine alikuanga kiala.
Huyu mwingine alikuwa Kiala.
Eh.
Yeye pia aliongelelea story ya gym.
Sasa naona amevura.
Naweza.
Amevura sana.
Amevura.
Lazima nipe kitu kama 3 months hivi.
Utarudi show?
Sina rudisho muone, yani results.
Na usigongee.
Sigongewe tena. So unaenda kuunga ama unaenda ku
Results, money results. Mi naenda sana sana ku lose a lot of fats in my stomach na kwa bado tu feel too lean too.
oh.
Like another thing, I use it for therapy, as a therapy, form of therapy.
Nikathera, yeah.
Fitness muhimu in short. Iko tu sawa.
Hii wiki pia imekuwa na kuna msanii manzi ametuacha.
RIP man.
Unasikizanga genge tu?
Na kiasi tu, si sana.
Ile kiasi yake. Wewe ni fan wa R&B?
R&B, hip hop.
Reggae? Reggae?
Hip hop. Never broke again. Hip hop. Lakini bado nasikia Toxic Lyrics ni mkali huyu jamaa.
But mimi naweza
Huyu jamaa ni mkali.
akona.
Ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri.
Ni mkali sana. Alafu napenda the fact that aendangi na mbogi. Yeye anajua kitu anafanya.
Ana fly solo.
Anajua kitu anafanya. Yaani mwezi mu advice.
But Sophie, kitu imenibamba na Toxic, umse tunachiki wasanii sasa wanamtafuta sana.
Sana.
Time alikuwa down.
Hakuna mtu akontafuta.
Unaona kama sisi sasa hizi time yenye tuko hivi, kuna mtu anaona hawa watu hawaezi, but ngoja ile time utafika hapo.
Bado hawezi.
Si unacheki yake ilikam on the right time,
Ai, ilikam
We
si ndio?
on the right time.
Sasa kila msee anamtafuta.
honest, I think
Si unaona? So anawaambia ile time nilikuwa down, tenje zangu mko
true.
Ba mko nashika.
mnashika. Lakini saa hii mnataka, you see, hivyo ndo binadamu tuko.
Sasa nataka collab. Collab. Ako juu kijana. Ako juu. Namsikia sana by the way. Flower Bud top.
Eh bana.
Flower Bud iko juu.
Kwa, si ndio?
Pia ko juu. But Kenya inaweza jazi yako
Ulikuwa
Ni Flower Bud flower.
hiyo topic yako. Unacheki like ni kweli wewe sahii unaweza tafuta mtu ako chini. Wewe kama wewe Ones. Utatafuta mtu ako chini kweli?
Okay, kuna venye
Yes,
I think ni institution, tuko
itakuwa ngumu.
I think ni life, yeah, ni life because ni life pia because lazima mtu atakuwa
institutionalized. Pia ni life. Unatakanga ule msimu mwenye atakuwa
But hata si hivyo, kuna venye naweza kuja hata kama ako chini, anaweza ni approach.
inspire.
Bro, sitakujibu vibaya. Naweza saidia mahali naweza
Ni ukweli.
Unaweza.
in case kama utakamkua mahali wenyewe Sophia shainifanyia 1 2. Yeah.
Lakini unaona huyu jamaa na kiburi. Nyinyi mkiangalia huyu jamaa na kiburi kweli ama unaona ni story, ni vako.
Hakuna kiburi.
Hakuna kiburi hapo.
Nikwambie kwa nini? Unaona once unateseka, time do inakam. Watu wataanza kusema pata pesa ameanza
Sasa mimi
But
maringo.
nakumbuka ile time sikuwa na chill.
hata sahii watu wanasema like watashinda kusema kama una kama uko nayo watasema.
Wanashinda kusema.
Umse ana kiburi bana, tuache kudanganyana.
Watasema, the end of the day, ana kiburi. Ako juu, ako juu. Jamaa ako juu.
Ako juu,
Toxic ako
Nani
ako juu.
juu.
Toxic?
Big up man.
Toxic ana kiburi.
Toxic ako juu, ako juu, ako juu mbaya.
Ako juu.
Na ana fly solo.
Namsikia sana Toxic by the way.
Alafu kuna huyu mwenye analewa lewa, huyu Tipsy huyu ana fly solo.
Una. Wacha na huo amekuwa nasikia amekuwa TikToker sasa hivi.
Tipsy
Au TikTok, au msanii wa TikTok.
Ne. Ameanza kuchase clout ingine ya upuuzi.
Lakini pia manze tu ajue tu like hata maisha like akikuwa tu focus on his goal manze anaweza bado come on top bado.
Anaweza come
Si ndio?
Ni kuwa tu consistent na focus.
on top.
Anaweza come on top.
Kila mtu apige shughuli yake.
Unacheki Kenya ili happen ya nani? Shalkido.
Mwanzo jamaa sasa alikuwa juzi na Obinna kwa nini?
Alikuwa kwa show yake.
Mwanze si alikuwa.
Kwa show.
Kenye amedai.
Kidogo kidogo nasikia amenyuria.
Kenye ili happen ni mi na feel like sahi nacheki messages mingi kutoka kwa wasanii wengi. Hata kuna wale maybe hatuwezi wa mention wanasema alikuwa amewa DM, alikuwa na sasa wasanii wanasema alikuwa na
Na usaidizi rent nini? Wana post hadi screenshot bro, hujaona?
sasa unashindwa.
Hiyo kitu tumekula
Hiyo kitu.
Sasa unashindwa.
nare. Hiyo time mbona ukujifungua? Time amezidi unaifungua. Ina ni ya kazi gani?
Si life inakuanga hivyo. Life inakuanga hivyo. That's how life is. That life inakuanga hivyo.
Uko we dedi uko mzuri. Juu sahi
Hakuna mtu apendangi mtu amekufa. Ukitaka kupendwa sana na wasee, hebu
Ilikamkujua tunapenda maiti.
Dedi.
nyuria.
Walai.
Wase wanapenda maiti.
Wallahi billahi. Sasa naambianga una kijana kila siku ukitaka kupendwa na wasee dunia, kufa kwanza.
Dedi.
For now saa hii kuna watu wanasema una maringo, kuna watu wanasema wewe ni mtu bloody fucking, kuna watu wanasema vitu mingi sana.
True.
But at the end of the day, unajua kama ukianza hata business yako kuwa consistent na bado kuwe na discipline. Discipline ndio kila kitu kwa hii dunia by the way.
Mi nilifeel ile time unaenda kukojoa. Unaenda kukojoa.
Nafikiri nafungulia huyo.
Hakuna mtu. Mi na feel unacheki kuna hiyo issue imetokea. Oh.
Kuna issue imetokea. Kuna issue imetokea, wanasema Obinna amesacrifice huyo mtu huyu.
Ah, kuna kitu kaa hiyo.
Unaona hadi Obinna imefika mahali hata yeye amesema, hata ametoa statement amesema mimi nimeacha kusaidia wasee sasa hii.
Atachoka. Aziz.
Nimeacha sasa kupatiana handle.
Watu wengi wanaita sacrifice, but nimeona TikTok hivyo sana, but tu si hivyo.
Wasee wanasema ni sacrifice. But mimi naona ni maybe ni accident, unaona?
Umeona kwa nini watu watapenda kusaidia watu? Kwa sababu ukisaidia msee kuna story na story nyingine.
Kama Obinna angesaidia huyo kijana, watu wangesemaje?
Angefanyaje? Huyo kijana hata na rent?
Watu wangesema huyu mliacha Obinna, mliachilia Shalkido, si ndio?
True man, yeah.
Hiyo ilikuwa tu maybe ni accident.
Hadi Senke alikuwa nao juzi. Si amebaiwa tu na wasee. Ni Eric Omondi ama nani amebaya?
Si. Eriko alikam through akaibuy.
Eriko.
Kuna watu wasee wanataka kusaidia, lakini shida ni Wakenya vile wanaongea. Wakenya tujuangi kuongea. Hiyo ndio shida yetu kubwa sana zaidi. Tujuangi kuongea.
Kweli.
Unaona hii dunia?
Tunabonganga bora tubonge.
Ya, tunaongeanga tu bora tuongee. Like in this life lazima ujue kuongea, know how to communicate. Inakufungulia milango mingi sana.
Alafu unapata ni ngumu sana. Mde mnyi mnaweza, we ni rahisi sana uapproach. Lakini boys atoke tu.
Huwaga ngumu.
Kwanza alikuwa msanii, alikuwa celeb, kuja.
Hawezi, hawezi, hawezi.
Hiyo inamaanisha alikuwa amefika mwisho, unaona?
Amefika mwisho mbaya.
Alikuwa amefika mwisho.
Alafu
Sasa hii
Hata sasa watu wanasema ati ni mlevi sijui ni nini. Accident happen every day. Leo, kesho, kesho kutwa accident zinafanyika.
accident.
Si lazima ukuwe mlevi.
Hata ukiwa kwa nyumba, unasema kumbuka maandamano ule mtoi.
unajua
Mtoi amekaa tu kwa nyumba ana watch Cocomelon na watch Sophia the First.
Bas, eh. Accident happen every day.
Ndio alikuwa na watch Sophia the First.
Mimi hata mimi nimekwambia nilikuwa na accident juzi. Sikujua, sikupanga.
Huko umepanga.
Eh.
Mi hiyo story
I think
Manze, rest in peace to that manze, huo kijana.
haijanibamba. Bana.
tunaombea tu mzae wake apate tu ile peace of mind
Unajua
Apate peace of mind manze.
manzi. Sasa watu watachanga do. Naweza fika hata 90 million.
Ako in a better place. Watachanga hata 20 million. Hata tena mbaya sana vile alikuwa msi.
Itaenda, lakini sasa akiwa alive ilikuwa noma.
Ah.
Mi hata naweza tetea Obinna sana. Na wengine called Obinna wengine, si ndio? Obinna inasimamia wase, wanasaidia wase, si ndio? Huyu msee alitake time kutafuta huyu boy akamuita interview, si ndio? Hiyo interview ilikuwa nini? Fungulia huyu boys njia.
Njia,
Sawa. Then the little inakam inakuwa ni sacrifice. Si poa. Wadi ndakupata unateseka, but niko na uwezo. Sophie, niko na uwezo, si ndio? But ndafeel ugumu.
Lakini Wakenya tuliko hivyo.
Nikusaidie ugeni alafu isemekane nimekusacrifice.
Unajua shida yetu sana ni Wakenya tuko hivyo, tupendi kusaidiana. Unlike other country, hebu angalia vile,
Si ndio hiyo?
Alafu
angalia, ingia Kenyan TikTok, angalia vile wasiko wa Kenya kubash kama umefanya kitu mbaya. Na uangalie other countries. They actually support you.
Other countries wanakusupport.
They support you.
Ni kama tu wasanii wa venye wasanii, angalia musicians wa Nigeria, hao si wame take over.
Nika Kenya tu, oh, Nigeria. Sasa unaimba kitu ya maana sana lakini wame take over. Kwa nini?
Wame take over juu ya support ya wasanii wao.
Support.
Hapa Kenya msanii ni mdeadly lakini wako na views ngapi?
Angalia, hebu angalia. Toxic akijaribu kidogo hivi huwa anaringa.
Anaringa.
Ubaya naye wa Kenya tunabonga sana.
Yeah. Tunabonga sana.
Kaligraph akijenga nyumba tu ndogo imekuwa ni mall.
Oh, sijui Khaligraph amfanya nini nini nini, hizo ni gani?
Ati ni LC Waikiki.
So,
Surely. Bana jo.
ati mall kwa hao.
Kuna kitu
Badala tu kuwe happy
Yeah.
Dingori alisema about hii issue ya Obinna venye anaambiwa hivi.
msee amepiga
Alisema like hawa si wenye wanamwambia hivyo ni watu wako jealous.
Bas.
Si inakuwaga hivyo bro.
Hiyo ni jealousy. Siko kwa position ya kusaidiana, niko jealous wewe unasaidiana.
Kwanza hata ingia cheki. Wade
Wacha tukue sisi wote tuko na shida. Hatuwezi saidiana, tukue at the same level.
And that is not the world we want.
level.
That is not the world we want.
Acha nikwambie kitu.
Unaget?
Unaona ase wagabita.
But sadly ndo tunaishi.
Bro, jaribu press your profile. Patanga jamaa anakaa vile anakaa.
Hata wananga hata picha, hata ananga picha in the first place.
Okay, zitakuwaje?
Ama ameweka picha za magari nini masudo
Sudo. Sudo,
Pseudo account.
account ya.
masudo.
Ama ameweka picha ya Rihanna. Kwanza
Bas, hata umenikumbusha kwa story ya Rihanna by the way. Umenikumbusha story ya Rihanna.
usiguze Rihanna.
Rihanna alilikopa fare.
Okay.
Alilikopa fare FB.
Acha nikwambie, hiyo story, acha niongee story ya Rihanna by the way.
Usiguze Rihanna.
Utapata Wakenya sisi kama mayouths, yani tunakuanga na shida moja. Mimi najua kesho ni birthday ya Ones. Siwezi hadi wish Ones happy birthday. Na huyu ni mtu najua ukumbuke.
Bana.
Lakini manze, acha nikwambie Rihanna post ati ni birthday yake. Utasikia di auntie yangu. Happy birthday Rihanna. Na hamjui bro. Hamjui.
Bana.
Wasema Jojo na post Rihanna.
Ani Like that is not loyalty.
Bado tunapenda wasee wa wenyewe. Wasee wako.
Unajua Kenya tuna lacking kitu inaitwa loyalty. Na ndio kitu mwambia ngawase by the way.
Kweli.
Mimi kwa marafiki zangu wanajua. Marafiki zangu wa karibu wanajua. Mi hiyo kitu ya loyalty mimi I believe in so much. Like wewe anza kwambia, yeah, best, yeah, like nataka ku push best yangu akue kama mimi ama akue better than
Ya ubeshte, loyalty ya ubeshte yani.
Yeah.
me.
True.
You get me? Lakini wa Kenya wewe namklapia kwa yeah, namwambia pia mimi nimepanda.
Unamklapia akiwa pale juu. Juu akipanda si nimepanda.
Unaelewa? Sasa but watu wa Kenya kwa hivyo wanakuanga area I wish little baby happy birthday, happy birthday manzi, little baby akujui.
Ati happy birthday mtu wangu.
Oh, mwana mtu wangu.
Nice, nice song, nice song.
A nice song, nice song.
Bana.
Siwambie honest, nice podcast.
No,
Man, kwani itakucost nini?
manze. Amu usasipole kwa nini yake?
Itakucost nini? Yeah.
Itakukost nini?
Wacha leo tu comment nice podcast honest.
Yeah.
Manze.
Man jo.
Share it, share it, share it, share it. More people will see it. Watu wata subscribe lakini kwa Kenya wanaona ni kama sijui mbona hiyo Kenya tunanga loyalty kati yetu. Na wasanii wengi watutile, unakumbuka Otile?
Ile siku yenye tuta
Alikuwa anaongelea the same thing.
Why do you guys support other people and don't support our own? Why?
Alafu pia nitakuja kwa our own. Our own pia wajaribu kuweka bai kuwe high.
Pia waeki.
Si ndio? Unajua pia mimi siwezi na tuna wewe personally huwezi anza tena kucompare ngoma msee wa majuu anatoa na msee wa Kenya. Like tujaribu pia sisi tuji.
Lakini unajua shida ni tukimsupport, tukiendelea kumsupport, atakuwa na ile the same thing.
Ndo hata si unaona angalia mtu kaa BN. Kuna sasa kuna mtu anaweza hate kwa BN kweli. Labda mchawi.
Mbona uhate? Una hate why?
Bado kuna watu wanaitwa BN sahi bado.
But kosangi.
Hadi Otile bado unasikia wako na beef nao.
Kosangi bro. Kwanza sasa hii manze
Juu mimi naamini Kenya.
Na BN. Lakini mi si believe wanafaa kuwa na beef. Mimi na believe wanafaa kubonga. Wakae wakuja pamoja, but they work together.
Work together. Inaweza kuwa amazing.
Lakini unasikia unaenda msee ameenda interview unaulizwa ati msanii mgani huwezi msikia, unaanza kubonga Otile. Ah, tena pia ni msanii.
Na ni
hatuwezi sikiza ngoma za
Ati ni
msanii jo.
Otile.
msanii aje zi.
I think tunaweza kuwa na positive criticism.
Yeah, it feels good, like unaweza change 1 2 3.
Uambie Otile usiku unalia hivi, lia hivi.
Lia hivi.
Unaona?
Because Otile ulia mbaya.
Hii kulia itubambi tunataka hii.
We lia, we jaribu leo ulie hivi. Lakini si tunambash tunaanza kuingilia hata watu sijui bibi zake, sijui baby mama.
Ati kazi yako ni kulia. Unasikia hadi wazazi wanakwambianga hivyo. Ati umeanza kulia kama Otile, mko unashindwa. Sarada. No.
Unayempenda mpendi.
Wewe unapenda mwingine?
But Otile naye ni songwriter, ni mdeadly, ni
Upenda mwingine akupendi.
Ni mdeadly, ni mkali.
mdeadly, ni mdeadly.
Ni
Tumpatie tu flowers zake, ni
Ni
ngoma zake
mdeadly.
mkali. Yule jamaa ni mkali.
zinakuwaga on.
Yule jamaa ni mkali.
Ni vile sasa wase wekanga jokes.
Alafu nacheki hata mimi mori wangu akipatana na mimi
Alafu tena pia mko damaged.
Nani?
nasikiza Otile, naeka Otile ati niko gym.
Nani?
Kuna venye hata ni criticize.
Kwanza jibu ni naomba atakuona
Bro,
Bro.
umeachwa na mama.
ati nasikiza Mbosso.
Zi.
Si best yangu acha niambianga hivyo. Siku nyingine manze nimeenda kupick best yangu manze na drive na drive na drive. Kufika hivi nimekuta naye hapo hivyo. Anaitwa Makizo, shout out by the Makizo.
Shout out.
Anza kuniambia aje ati jirada ati niambia nikamwambia niko poa, niko poa. Ati leo mama tu mboso mboso. Tuko in love nini? Umeachwa nini?
Umeacha.
Jungo mamobo za mapenzi.
Umeachwa.
True.
Unajua unapata mtu amebonda akona tu ile sura yenye gangster, lakini kwa unasikia power power.
No.
Power.
Unashindwa ni
Kuna watu
Ati yani man, ati
nini?
walikuwa wanasema kwanza Mbosso watu
power.
Chau.
wengine bana. Jirani ataniua na power.
So unacheki hata hizi ngoma unapataga magangster tunazisikiza kwa kama
But there's kwanza power. Gani hizi?
So I think pia kuna hiyo nini, hiyo pia si wenyewe tunajicriticize. Kuna vile tumejiweka sasa huyu jamaa asikize ngoma fulani, unaona?
Tunajicriticize. Tumejieka sisi ni maji. Kwanza kutoka mtaa, wewe ni gwash, usikike mtu anakusikia ati power, mtu anasema
Ai, huyu si Sophie bana, si Sophie bana.
Rada power.
Usi mimi, man.
By the way tukimalizia hiyo part ya Shalkido, hatukumalizia, si ndio? So mimi husemangaje pea MC flowers akiwa hai, si ndio?
Nakiwa hai tu.
Sasa ni wasanii wangapi wamepost two boys? Wangapi?
Ni
Tubonge tu
Wengi bana,
wengi.
kweli.
wengi wengi sana.
Hadi ana trend
Sawa.
Ana trend sahi.
Then who boys okay, nakumbuka interview alienda kufanywa na jamaa anaitwa commentator. Sijui zilikuwa ngasaidi za Kivimani.
kwa single room fulani hapo.
Manze single room, manze bed ni kani ya 3 kanini ka mattress.
3 by 6 hivi.
Sawa. Manze huyu boys ameandika for help. Anaidai. Hakuna msi ashaika mon. I swear hakuna.
Sasa this Tommy Boy na anampost pale, anampost pale ni ati alikuwa anabonga, alikuwa na release, alikuwa na release.
Mbona kupost hiyo time?
Mbona kumpost hiyo time?
Manze tuache kutafuta ati sijui
Unajua it makes sense, like
Sasa unajua sasa
nini.
tuko real.
watu wasanii wanaitumia kama kiki ya
Si ndio?
Tuko real.
kupush content yake.
Okay, then wanatafuta views. Wanatafutaje views na maiti?
Na mtu maiti.
Bro, but sasa hii ndio life tunaishi man.
Hiyo ndio life naishi hapa.
Hii ndio life tunaishi.
That's the real life.
But mi bro, kusema kweli, mi na get lessons na hiyo stuff.
Sasa
Yeah, true.
kuna sijui ni content creator venye tu alidai akaenda kwa mzae wake. Akachukua selfie na mzae wake ka video ati huyu ndo mzae wa Shalkido manze tunamwambia pole, usijali, thanks for watching guys. So
Kai.
Ngoli.
unacheki hiyo like yeah ni namba. Unajua mimi kwanza mi ujam sana na hizi media houses zenye mse
Hata sikuwa genuine, haiko genuine. Hata mimi ya they're too
Bloggers hivi.
unacheki hizi media houses, maybe accident imetokea mahali, watu wanaenda kuhojiwa, wanaenda kuhoji familia yao.
much.
Like wanaweka kwa kamera, accident imehappen less than 24 hours. Wanaweka hadi waanze kusema venye Kenya ili happen. Like watch hiyo time ya kugrief. Hiyo familia inaanga hiyo time. Ni poa tu tupatie familia time yake ya kugrief.
Wa grave.
Si ndio?
Ni noma.
Because unajua msee, let me tell you, you don't feel the pain when someone is dead unless ako kwa familia yako. You don't feel that pain. Hiyo pain mtu anasema ati sijui Shalkido amekufa, unasikia ati au ni si wetu.
Yeah. Si wetu.
Lakini sasa ile pain iko kwenyu, utaifeel walai.
Kuna quote ingine husema, kuna quote ingine husema the ambulance makes a inapiganga kelele
Manze.
Kama ni yako, amekubeba
kama ikuji kwenyu.
Kama si yenu.
kwenyu wewe.
Kama ikuji kwenyu inapiga kelele.
Ikuja kwenyu ni baya.
Ikikuja kwenyu unasikia gari
Sikia. Huyu jamaa si apitishe hii kitu mbio itoke hapa bana.
Unasikia msee apitisha kitu mbio mbio. Ya.
Hiyo ina make a lot of sense.
Life itakuanga hivyo sasa.
Tukirudi kwa hiyo music industry, nani, kwa hiyo story ya music industry.
Sasa wewe sasa unaweza support Bahati.
But now zi, mi kwangu but zi, but now, but zi, but zi.
Ah, umenikumbusha huyu jamaa kitu amedu.
But unajua, mi kitu moja ndaambia watu kuhusu Bahati ni, Baha, kitu moja ni, amesha master ile skill ya
Unaweza kaa tu chini hivi ushare ngoma yake.
Cheki. Hey.
Baha, sorry guys. Baha amemaster ile skill ya showbiz. Hiyo ndio kitu watu hawaelewi.
Oh, yako showbiz.
Akaona ile showbiz, ile design anajua, yeye anatengeza do.
Oh.
Sasa hii tusha market, wewe tunamwongelea tusha market.
Kama sasa unajana mmesha market. Kama sasa ashaambia timu ongeze 5000 comments ndio atoe hiyo ngoma.
Sana. Sana. Sema hizi ngoma hii ngoma fulani manze.
Analipwa.
Ah.
Natoa hiyo ngoma kwa nini kwa YouTube.
Wajua mse ni ule mse.
Wala watu wamesha master showbiz.
But Kenya kuna
But still another thing, being a man, like just be like, see, it's not in a bad term, like being a man at least pia unafaa kuwa na principles zako kidogo ya kukugovern. Sisemi ni ubaya, maybe ako job ni sawa, lakini have some discipline ya kukugovern. Na kama mimi personally, kuna vitu naweza, hakuna kitu siwezi do, lakini mi saa zingine discipline huni motivate.
Principle. Kuna ile line unakoga umedraw.
Kuna plan nimejicross, kuna kitu siwezi do. Unanielewa? Kuna kitu siwezi do. Sasa kuna watu wengi wa Kenya
Umeanza night running bro.
Bado usiku.
Wakenya wengi lacking that thing, like wajui wana boundaries. They don't care as long as ni showbiz. Mi unaweza takuja hapa dunge miniskirt nini nini, dunge miniskirt najaribu kuonyesha vile podcast iende.
Yeah, true.
So it makes sense. It makes sense.
I mean, for real.
Like sometimes just be a man.
Kuna kitu huyo Pastor T alimwambia na niliona leo alirespond. Alimwambia like hii kitu inaweza kosa kukuaffect wewe, lakini mtoi wako
Future, yeah.
In the future.
anaweza kuwa affected nayo, unaona?
Generational curse.
Unacheki, unajua si mavijana hata ukiwa chuo hakunanga ku hold back anything. Sasa mtoi wake sasa anaweza kuwa anachongolewa pale pale daro, unaona?
Mbaya, mbaya.
Yeah.
Unaona maybe yeye hata yeye mazee hiyo mambo ya
Uko na ile video aliduka amedunga nguo, amedunga maskims za madem.
na amevaa sijui heels.
Hadi mimi siwezi fanya vikaa hivyo.
So alikuwa dunga ngadi bra.
Ai. But
Manze
Ni
anyway, ni life yake.
wacha chase
mse alikuwa kwa gospel
Wacha sio showbiz.
the bag.
industry.
Umekumbuka video yake ya zamani?
But iko
Nilikuwa nayo video ya Baha zamani na chaka mbaya. Ile ti God. Wallahi.
Sitawahi.
Sitaki kuachilia.
Sitaki kuachilia tena. Kidogo kidogo. Mimi ndo Bob Marley.
But Sophie, mimi ndaishi kusema kitu moja.
Tuko real.
Na kwani hii chupa imetoboka?
Eh.
Napiga maji sana.
Ndaishi kusemaje? Ukiona msee anafanya kitu, let's not judge. Wanajua kwa nini wanadu hivyo. Kuna hiyo kichele fulani wanaitaka bado.
Anasaka.
Unaona?
Unaweza do hivyo?
Naanzaje?
Wanasemaje usibonge sana kama una kichele.
Yeah. Si ndio?
Dedan alisema hivyo, si ndio?
Yeah. So acha du mambo yake. We kuna mambo yako, si ndio?
Kila mtu mind business yake.
Unajirespect, si ndio? Unajua mahali huwezi vuka hiyo lane, si ndio? Wewe hold hapo. Yeye tushamjua yeye ni nani.
Yeah.
So mimi naweza sema usimjudge, ako tu sawa. Kwake yani.
But another thing, I'll give one point yenye watu kuna point moja nitapatiana hapa hivi yenye watu wanafaa kujua pia.
But mimi nahurumia mtoi wake.
Having a lot of money don't unlame you. You can be lame even if you have money. Unaweza kuwa na pesa na bado si mtu wa kurespectiwa.
Mnipe pesa ni kweli mbana.
Unaelewa? Sasa unaona sasa vile unasema hivi ndio bahana reason.
Ikujaribu kidogo.
Ndio kwa maana sasa unamaanisha pia wewe but then mtu anasema ati I can do anything for money.
So mimi sina bahati.
Naogopa mtu sana.
Si ndio?
Mimi kama naweza karibu na wewe alafu unaniambia tunabonga story alafu unakuja unaniambia I can do anything for money.
Wallahi.
Hey, bro.
Sophie, nikwambie kitu.
Noma.
Ski, I can do anything for
Bro. Hapo unasikianga bado. Mbona mnajudge watu wakina nini watu wasimtulie? Mbona mnajudge watu wasimtulie?
Nani hao?
Unaelewa forex? Mbona
Oh, watu wa forex.
Si mtulie.
mnawajudge?
Watu wa forex.
Because they can do anything for money.
Yeah, true.
So mtu anakwambia mko karibu na yeye anakwambia ati I can do anything for money.
Unafaa uanze ku
Kwanza
Uload sana.
unafaa kuogopa mtu kama huyo sana.
Ndio.
Because yule mtu mpaka anaweza kuua juu ya pesa.
True.
Anza kukata kidole bro.
Yeah.
Atakuua, atakupeana.
Manze.
Ya do.
Hiyo ni ukweli.
Do ni important sana, but then hakuna kitu important kama do.
Do
Do ni money moves things around.
ndo imefanya tuko hapa.
Si ndio?
Si hatufanyi podcast juu tunapenda ni do.
Do ni important. Do ni important sana, but money is not important than your dignity for it.
Yeah.
Unaona kama story ya Alishaka nini? Zi. Ah, mimi na zi do.
Sips a lot of water.
Oh, tupelekaje kwa tabu?
Crush on us. Zi jo.
Kama hata kuja kuharibu.
Zi.
Sawa.
But ina make sense.
Anyway, let's just start mula because hiyo ndio kitu ya maana, by the way.
The bag ni ya maana, but
Just the bag.
Nimekwambia hata tusijaribu kujudge.
kuna kitu umesema hiyo story ya principle.
Tuachane tu na wao.
Shit la.
Hata unajua pia bringing yako pia ina say a lot.
Bas, na say a lot.
Ndio.
Unaona kama sasa hivi mko hapa hivi kwa mwamuaje, mbona kuamua kualisha kanina?
Juu pia
Si unaona mko kwa podcast. Unafanya kitu kingine presentable.
Si ndio, yeah.
Being a man is also being things on a good way. Being disciplined. Kuonyesha watu wewe ni kioo ya jamii. Unaelewa?
Fasihi.
Yani kioo ya jamii, unaelewa?
Side mirror.
Huwezi kuwa tunaweza fanya tu anything because of dozi. Tunatafuta do, kila mtu anatafuta do, hata mimi natafuta do kila siku, lakini sisi kuna vitu zingine sisi do.
But kuna tu zile vitu zenye huwezi do manze.
Siwezi do ja dozi.
Ile principle tu yani.
Si ndio?
Na siwezi.
Juu unajua at the end of the day kenye unafanya kwa media ita stay pale forever. Hata billion years.
For the rest of your life.
Juu YouTube iko, wata watch.
Your kids are coming, hata kama una watoi saa hii what I watch.
And the internet never
Wataiwatch.
Alafu imagine Alicia Kanini anaambia mtoi wake, ni aje?
forgets.
Nataka kufanya hizo tabia ambayo unafanyanga.
Ah, yeah.
Atamsikia?
Aliona.
Hawezi msikia. Hawezi
Haiwezi msikia.
Sophie, ulizaje?
msikia because
Mapenzi imewahi kutenda?
Mapenzi nao zi. Mapenzi, niweza kuongelea story mapenzi manze naanzalia.
Hiyo ndio ushachoka.
Tuite Otile akusaidie.
Manze nisaidieni tishu.
Pige serviette.
Mapenzi imenitesa wewe.
Moja ishi kupiga ile design unasikia hii.
Nilikonda mbaya. Hadi sasa ananiuliza, kwani una ugonjwa gani?
Walai.
Walai.
Mwanaume alifanya ile kitu.
Mwanaume gani? Nishapitia.
Tugusie.
Nishapitia mimi. Mimi hata nazalia bila hata msongee story because we nishapitia. First of all, nishakuwa na mse, nimeenda Mombasa kutafuta do.
Cheki, cheki.
Kurudi napata kuna mtu mwingine kwa nyumba yangu. Nyumba mimi ndo nalipa rent.
Labda ilikuwa tu mtu wa wifi.
Ama ilikuwa best tu.
Aifa aje na alikuwa wako nini wako mavitu.
Walikuwa session.
Mbaya.
Wala.
Woi.
Alikuwa na deliver hiyo stack.
Unaelewa? Mapenzi ishanitenda sana lakini
Na una believe na mapenzi.
me okay for I right now me I'm seeing someone, I'm dating for real. I'm seeing someone, so but hata kama imekuwa mbaya aje, it always get better. Ndaambia tu hivyo. It always get
Itakuwa better.
Yeah, sure.
better.
One
It always get
Itakuwa fit.
day, someday, yeah.
better because tumepitia vitu mingi sana. Mimi nimefanya vitu mimi hadi naweza lia sahi lakini siwezi.
Tulie. You got shoulder to lean on.
I cannot cry.
Shoulder ya huyu. Shoulder ya huyu.
I should have to cry manze. Lakini I tell you this guy.
You got some bones.
Cheki, mapenzi ni important sana.
Cha ujinga.
Na side nisha move on, but I'm happy. I'm happy in love. Sikai mtu kwa in love. Unaona vile bonga lene vile na shine.
Unakaa tu, no. Yeah, tunaona. Si mbaya.
Lakini mapenzi zi. Another thing pia mademu acha kusumbua watu wa watu kwa barabara, kwa nini kwa simu.
Bwe, tupatie part, tupatie part.
Yes, unakumbuka story?
Hii ni bamba.
Na unaweza ni kama uko na tea, ni kama uko na tea kwa hiyo. Kuna kitu unajua yenye hatujui.
Niliona source fulani.
Mademu kwa satisfied na maboyfriend zenyu hata kama wana kitu, wana come up. Kila mtu come up.
Kuna siku, ipo siku.
Kuna siku itafika bana.
Na hii shida ni hii siku inafika lini?
Na kama huwezi motivate,
Hii siku itafika lini jo?
hiyo ndio shida sasa.
Watosheke na watu wao, si ndio?
Lakini unajua dem akiona vision kwako wanaweza tulia. Shida ni sasa kama huni vision. Unamkanga unaenda kwa baro kuna magari zikipita bro.
Yeah, oh.
Kuna vision.
Vision yako ni kununua hizo gari.
Maybe anaona siku moja ndanunua hii.
Utanunua hiyo gari.
Hizo ni ufala bro.
Manifestation.
Wewe pita na kupiga jua kali.
But then una make sense juu ndio ukuje ukae na boys, lazima
Na msee hata kama na do
Yeah.
uko na juu mdem ni
lazima aone kuna vision.
True.
helper, lazima uko na kitu anakuja kuhelp.
Behind every successful man
Exactly.
There
there's a
There is a yeah,
is a mother. Oh, there's a
woman behind.
woman.
Mimi niko success.
Hakuna wezi so uko?
Umesema cheki, umesema behind every successful man, si ndio? Kuna wale wa forex. Behind akona behind kuna
Tuongelee tu forex. Zi.
Alisha behind.
behind kuna
Bien kuna ngori. Lakini
Behind kuna value drivers.
kuna ngori mbaya lakini
we.
so mimi naongelea like maboy ndo mwanaume pia dem pia jaribu kukusupport hata kama una kitu. Jaribu kujituma, muonyeshe unajituma. Hata kuja na 200 300 unampatia.
Yeah. Azinajipush tu yani.
Hakuna mtu atakutoka na wewe chini bro because kwa tuna ile effort kidogo, muonyeshe tu at least unaweza, unajaribu, unafanya.
Kwa tuna ile effort.
Because atakuvumilia mademu ni watu wazuri by the way. Lakini lazima muonyeshe kuna vision.
Kuna reasons mingi kwa cha relationship kutowork, si ndio?
Yeah, kutoa wako.
Kuna story ya do, kuna infidelity. Gani ingine?
Na pia dem pia nakupenda sana jado pia manze ni red flag.
Unachiki do. Do.
Utajuaje demo na
Do haribu kila kitu.
Utajuaje anakupenda juu ya do?
Ai, kwani wewe mtu anakupenda mtu anakupenda jado?
Kwani huwezi jua?
Kwani
Huwezi jua?
wengine wanaficha, wengine wanaficha.
anakupigia simu ni aje babe?
Kila saa ni mafavor.
Kila saa ni favor.
Kila saa ni mbao. Tumia 20.
Alafu kila saa cheki inakuwaga hivi, kila saa Babe, thanks, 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 thanks. We siku moja ushaisema thanks.
Kwanza juzi zilikuwa boyfriend's day.
Umesema thanks.
Ushasema thanks.
Hata nikuulize tu swali. Ushaisema thanks?
Kulikuwa boyfriend days, ulipata nini wewe kama wewe na mtu wako, kwa mtu wako?
Mimi wangu aliniambia mimi si boyfriend, mimi ni amani.
Sasa tunaona. Una vitu kama hizo.
Alikataa kunipost.
Hebu angalia hebu sasa.
Sasa unacheki.
So ulikuwa unataka upostiwe.
So hii society, unacheki, cheki, unaona wase wengi hapa nje ukapitia, but they'll never share their stories. So many men wako zile za like kila saa, kila saa, but yeye hajaisema babe thanks.
They go through a lot.
Hajawahi, labda after nginyo maybe.
Walai, hiyo tu peke yake.
After nginyo, baby thank you.
Lakini sasa ngine haiwezi kusaidia peke yake kwa sababu
Imagine hivyo, as in inakaa ni kama tunanunua.
Kuna kitu ni
ni kama mnanunua
Unaniget?
vizuri leo tuko naye kwa show. Kuna kitu liliandikanga kwa status 2 weeks ago. Manze lilipata backlash kutoka kwa mademu wengi. Like niliandika only dogs and women and children are loved unconditionally.
ule which is very true.
Men are loved in the condition that they provide and bring something on the table.
Very true. Especially very true.
Niliandika, si mi nilicopy paste nikaandika. Unajua tu ile unataka kukua wise.
That is very true. That is very true.
Ile tu unataka, nakwambia mtu wangu mademu alikuja kwa inbox yangu na maparagraph.
Hata for example kama sahi, let me give you an example. Wacha nikupatie example sahi. Sahi for example sahi, you are, for example, let me, something happens to you, like you are,
Nipate $1 million.
umekuwa like umekuwa kuna dem amekurape.
President wa Kenya.
Acha ujinga.
Kuna dem amekurape sahi.
Kishairepiwa.
Ah, huyu hawezi sura.
By the way, cheki, ashairepiwa,
Ai.
Tumie hiyo example.
ashairepiwa, ashairepiwa, ashai.
Unasikia? Una get?
Peleka hivi, ipeleke hivi, maliza.
Unaelewa? Unajua kwako kama mwanaume watu hatawaozi ona ni big deal, lakini kama ni dem itakuwa national
True.
Yeah, thank you.
news. Ita make up for national news.
Tribonga hiyo story.
But then ina make sense. Ina make sense.
Ita make up for national news.
Aya, huyu dem specifically mwenye alini approach, kuna ile kitu aliniuliza hata mimi mwenyewe nikashindwa. Aliulizaje? Like ni nani cause nani wame cause tukako kwa hiyo situation?
Si ni madem bado.
Ni madem ama ni maboy?
Si ni Adam ilikuwa ni
Maboy.
Eh?
Adam na Eve ama?
Ni maboy.
Maboy.
Sikia hiyo statement.
Maboy kabisa.
Tunawa entertain.
Maboy. Sisi ndio tumefanya society ikakuwa ni hivyo. Ika generalize wewe lazima uprovide nini, si ndio? Juu acha nikwambie kama boy wewe unaweza kubali kuwekwa, tushaiongelea history kai.
Si kuwekwa, kusaidiana.
Ni ngumu.
Unajua kuna tofauti ya kuwekwa na kufanya 50-50.
Exactly.
50-50 hakunanga.
Si 50, hata kama ni 70, 70-30, tuseme 70-30, because hata mi 50-50 I don't believe.
50-50. Labda 95 9 na 5.
But then me si believe in 50-50, by the way.
Ati?
Si believe in 50-50. Si believe in
Yeah, most ladies
Nini
50, but na
husema hivyo.
itakuja na disrespect.
believe, but na believe, na believe in kitu kama 80-20.
80-20.
Na believe 80-20.
Bado hiyo 20 iko sawa sana.
20 ni mimi natoa, wewe ni 80.
Ile design bas. Ah, mimi ona 80.
Mbona utoe ite?
Sikia nikwambie, wanaume ndo hivyo sasa. Ishakuwa hivyo.
Isha kuwa hivyo.
Society ishakuwa hivyo. Unaelewa? A man is a provider, and for you to be you cannot be a provider
But sasa kuna hisi
Yeah, ilianza tu kitambo.
and you don't provide.
Yeah.
Unajua huwezi kuwa provider na una kitu ya kuprovide.
That's right.
Unaelewa? So that's why unapatanga ukifika point usha kwa provider na sasa uprovide ndio unapatanga ati sasa unaanza kudharulika. Lakini kuna demu ataka tu na wewe, lakini pia demu anakaa nawe pia hivyo bila uko hivyo pia anakuharibu, anakuumiza. Bora anakuumiza because unafaa ku grow.
Yeah, true.
No for grow.
Lakini siku hizi Sophie, siku hizi iko
Unafaa
Hapa kuache.
what a man can do.
Yani anajaribu kukupush na kama akiona upushiki kabisa, achana na yeye.
Akuache.
Achana na yeye because it means that girl is not for you. Kuna mde mwingine wako sasa wa kutulia, mtatulia napo kwa mtaa hivyo mko comfortable hivyo.
Akuwe comfortable.
That's the only way, because mimi nasemanga at the end of the day, having your own money as a woman is also very important.
Very important.
Sana sana.
It gives a lot of respect from people.
True, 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 true.
Yeah. Having your money as a woman, you'll never go wrong with that.
By the way, unaona kuwekwa inafanya boy unakuwa tu fala.
Because once yeah, because once dem
Kuna step utadu.
Kama ufala yako imepanda, unaona?
unaweza jiba because
Uzuri mic ichukui kitu unasema.
unaelewa,
Okay, amesema.
Acha uje.
Hebu sema. Sema tu.
because una get once dem ashakuonyesha anaweza kupatia kitu kila saa kila siku, utafikiria naye.
True.
Lakini hiyo pia ni culture yetu as Africans. Tukubali, it's our African culture. Men are supposed to provide.
Yeah.
True.
But we have good women who help you.
Yeah, they are. Yeah.
Atakuja akwambie ati
Umekuwa mama Ali.
since we are paying rent, baby, let's do this. Let me do shopping.
Do shopping for the month.
Let me do shopping for the month.
Unajua that's a plus to a man.
That's alone. Unajua kuna kitu moja mademu elewangi kwa hii dunia, wacha nikwambie.
Yeah. Yeah.
Wacha niambie kitu moja mademu juangi.
Waambie, waambie.
Being an understanding woman and being a peaceful woman actually controls a man.
Tell them.
Hiyo ni kitu moja mjuangi.
Umesema understand.
Rudia hapo.
Being an understanding woman and being a peaceful woman Actually controls a man.
Naweza kukata kidogo hapo kwa understanding.
Okay, aelewi Kizungu, muongee na Kiswahili.
Kuna ngoja. Ngoja.
Unajua kwani kwambia hivyo?
Sophie, listen, iko hivi. Unaonapo kwa understanding kidogo kuna mademo wanasemanga.
Yeah.
Yeah.
Umesikia kwa nini ndio maana nimepata new statement. Being an understanding woman and peaceful woman actually controls a man without you knowing. Do you know why? Do you know how? Do you want me to tell you how? Like this. Uko na mama home, si ndio? Sasa huyu mama anakusikizanga tu, ni peaceful, ananga mambo mingi, tu kuja home nakwambia, "Baby, niache, tulia hapa hivi ni kuchemshie maji ungie kwa bafu, then ukule. Siku umekuaje? Hujapata do leo, ni sawa. Haya, nikwambie kitu moja, tujaribu kesho."
Jaribu kesho, jaribu kesho. Akoni unajua kwangu, ni kama unajua kwangu.
Ah! Nakwambia kweli, tujaribu kesho. Mtu kama huyo, wewe actually anakucontrol. Anakwambia hata kitu, "Baby, kesho niletee chipo."
Wow, that's nice.
Utaleta.
Walai tena, true.
Utaleta. Utaleta, sikudanganyi. Lakini ule kujifanya nimeingia kwa nyumba saa hii, unapata mabishano, kupigana kila saa, kujam.
Amejam.
Hata utakuwa na appetite ya kuona huyo dem kesho. First of all, hata ule kama kuleta kitu utashindwa for being an hiyo ndio kitu moja mademu wajuangi. Being an understanding and peaceful woman controls a man indirectly without even him knowing.
Oh. Hiyo ni irreversible, hiyo ni
By the way, utapata
Ni river,
irreversible psychology.
so unapata anaanza kukuwa mgenerous,
psychology. They don't know. And I'm telling you,
Word.
mgenerous kama bila kuambiwa.
bas, mjini la sasa mwombe kitu. Mwambie, "Baby, baby, niaje?"
True, manze, hiyo ni trick, hiyo ni trick.
I'm telling you, that's it.
Hiyo ni trick kali.
Mwambie ngase.
Unajua una make sense kuliko ule guest tulikuwa naye hapa juzi.
Mwambie ngase hivyo. Unajua, me I tell ladies, I talk to even small youth girls. I tell them every time. Just being understanding and being peaceful. Only that. You don't even have to do anything. Hakuna kitu moja unafaa kufanya.
Manze, hiyo ni lesson fiti sana.
Hiyo tu peke yake. Hiyo tu peke yake. Nikwambia hata sasa ndio honest, niaje baby, aki leo mimi leo nasikia kukula chipo. Teke teke because najua ni nani.
Huo ndio demo wadu mwenyewe.
This is my best friend. This is my best friend. I can do anything for her. Hata kama one sana atajaribu aweze kunifanyia ndiye anibambe because ako at peace at home.
Yeah.
Sasa umeadvise madem na maboy, si tukuaje, tukue understanding
Yeah.
Maboy pia mko watu understanding, msikuwa watu wa vurugu kwa nyumba, by the way.
pia.
Nginyo.
Nampeleka mginyo sana, by the way. Ni muhimu sana because mademu anakuwa na hasira bila. Hiyo ni kitu moja mjuange
Unatuliza hasira.
Kuna kitu niliambia ngao watu wakakataa ati nginyo yule ni shanga ngozi.
pia. Si ngozi peke yake, hadi mental health.
Hadi si ndio? Niliambia kuja jamaa yake italainika.
Mi sikucomment, sikukataa.
So hapendi.
So unasikia pia maboy pia. Pia mwachane na mademu hawataki. Advice kwa maboy. Achana na mademu hawataki.
Si ndio?
Fuata mtu anakufuata. Chase what chases you.
True.
Chase what chases you. Dem akutaki, achana na yeye.
Lakini si lazima uchase kwanza.
Unaweza chase. Unajua una chase kwanza. Ukisha chase, lakini ukiona pia huyu hata ni efforts. They bear no fruits.
Wacha tu. Wacha.
Why are you still chasing?
Toka.
So talking stage ikae tu 20 minutes.
At asi 20 minutes, unaweza hata kitu kama one week, lakini ukiona kama
One week, kwani tunauziana shamba?
Wengine upiganga hata miezi.
kuna sana ka talking stage for 20 years, unabonga nini?
Wanabonga 20 years.
Ubonga.
Unabonga tu, si msee ako maybe majuu, msee ako majuu, msee ako majuu.
Kwani constitution inaundwa? Ai.
Na wajaiguza wala walai.
Na vile unakonga waongo tu majuu. Ati, "Oh baby, nikikuja nakuletea simu, nikikuja nakuletea nini?"
Kai.
Pia unasema nyewe ucheli yangu siwezi mwacha.
Ni wale wanalalanga like wamelala na simu hapa ti.
Nataka nikulete kuju majuu, nataka nikulete ku majuu.
Wale uko na hopes, uko na hopes. Kwa narudi hata ujui.
Bye. Hata sasa utaki date.
Kai, hata asha change line walai.
Wacha kuchange line, hata pengine kuna msee mwingine tena. Anaambia watu kama watatu hivi.
Manze, hiyo hata huwezi jisamea hiyo.
Enyewe hii inakuwa ni kurisk. Ni mapenzi ni kurisk.
Mimi ni kurisk.
Yenye kila kitu ni kurisk, bro.
Ni kurisk.
Lakini maisha ndio hivyo.
Tuliundwa lazima.
Lakini mimi ndasema kitu moja, bado kuna watu wanaume wazuri na bado kuna mademu wazuri, by the way. Shout out.
True that.
Yeah, bado kuna watu walisha already
Yeah, there. But now getting
In spite of all the social media nini, like kuna the good women.
damaged. There's still good women outside here. Women who will help you. Women who will tell you you're gonna be okay.
Yeah.
Hata kama kuna kesho iko sawa, itakuwa sawa.
Kesho iko sawa.
Kuna
nikuulize, mmeifika point yenye hadi mko kwa talking stage, hadi mnafika mahali mnaanza kuombeana before mlale?
Yeah.
Wow.
That's a healthy relationship.
Ushafika?
That's a healthy relationship though.
Si ndio?
Jai date.
Hadi mna share verses za Bible, si ndio?
Me personally, the relationship that I'm in right now, like, we pray together too. We pray together because honestly, prayers ndo kila kitu.
Inshallah iko sawa. Si ndio?
Kama huwezi kuwa na mtu bond naye to that point, what's the point?
True, man.
Unajua mimi namsemanga mu treating relationship kama an achievement.
Si ndio?
Unajua kwa nini? Because if you can't be there for me when I need you, what is the point?
What are you doing here?
What are you doing here?
And then one thing, msee mmoja ni healthy, right?
Ni healthy, yeah.
Yeah.
So, but if both of you are healthy,
Kudate mtu mmoja, si ndio? Ama unasema?
Mtu mmoja, yeah, kudate msee mmoja.
dating one person is hygienical.
Ni healthy sana.
Usafi si kuoga tu, ni
Si kuoga tu
Si
kudate, kukuwa na partner
mtu mmoja.
kuoga.
mmoja, si ndio?
Lakini wanaume
Si wanaume.
Sasa unaingilia wapi bana?
Si wote.
wanaume ni nyinyi ngori.
Si wote, si ndio? Kuna wale wazuri, kuna wale wabaya.
Sio wote, kuna wazuri bado, kuna wazuri bado.
Venye umesema, yeah.
Kuna wazuri bado. Lakini unaweza kuwa mtu mzuri bado uachwe.
Mbaya.
Na wale wazuri ndio waachwa.
Kwanza watu wazuri wachwa sana.
Sijui mwacheki story ya Burale.
Let me give you an example. Let me give you a big example. Kwa mtu mzuri mwenye anaachwa.
Kitu ya kwanza ni unakumbuka nini Spider-Man mwenyewe akupendwa na demu yake mpaka akajua ni Spider-Man. Si ni ukweli?
Mpaka dem ndo akajua sasa.
Mpaka demu akajua na fall in love.
Alikuwa aitwa?
Spider, nimesahau jina yake.
Dem alikuwa.
Jina yake inaanza na C.
Batman pia aliachwa na mtu wake mpaka akajua ni Batman. But kumbuka villain Joker. Unakumbuka Joker? Mnajua Joker?
Joker, eh.
Joker mwenyewe alikuja na vile ni mbaya hivyo na demu yake alimpenda mpaka kumwacha akule by side. Wala hiyo nini hiyo inawapatia nini gani? Inawapatia villains.
Mademu anapenda magangster.
Women love villains.
Cheki mkono wa bunduki, mkono wa bunduki.
Yeah. Wananga ni sura kina Patelo nini nini nini. Unaangalia ule manze
Patelo na D.
Kila msee anataka kujua.
Kila mtu atakuwa kama yeye.
Bana.
And I love like this.
Lakini kuna kitu
Sasa hatuwezi kuwa wote gangster bana.
Please go out gangster.
Sasa nani atatupenda?
But I'll say one thing for free, like, gentlemen still win.
true.
That's one thing that people need to know.
Word, word, word.
Gentlemen still win.
Word.
Nuka hivi nakumbuka nishaiambiwa
Hapo kuna gentleman kweli.
Eh?
eh?
Ah, gentlemen wako hapa lakini wako pale nje nyinyi mna watch.
Tunatoka hiso bana. Tunatoka hiso bana. Tuambie vizuri tu, sema tu vizuri.
Cheki dua aje. Ile food usipatie mgeni.
Imeishia hapo.
No, okay guys, thanks for watching. It was nice being with you guys.
Thanks for watching, guys. It was a nice session, manze. Wale gentlemen mko pale nje mna win bado au hapana?
Nakumbuka. Si ndio? Wade, unajipata hii position ya bado atuambie zile Sophie, tengeneza
Ah, hapana, hapana. Wewe ni
Tengeneza story nye.
jina, tengeneza jina.
safisha.
Safisha jina.
Safisha rada.
Safisha bana.
Safisha.
Enye gentlemen still win. Na ningeomba
Na sisi safisha jina.
lakini hao pia wanajaribu man.
Kuna kitu ulikuwa unauliza?
Kama unajua Honest ni simp. Honest ni simp. Unajua hivyo?
Ay, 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 ay.
Honest. Honest ni simp bana.
Hii show inakuwa tu about me, about me.
Haina mama.
Ah, nice one, nice one, nice one.
Sophie.
Ah. Nilikukataza.
Ulinikataza wallahi.
Gentleman wamevaa ring na hawana watu.
Umeniona?
Ati Sophie bana.
Wewe ni simp.
Wamevaa pete na hawana watu.
Simba aje?
Manze.
Simba aje?
Shida Honest ni kubembeleza madem.
Usiari.
Kubembeleza madem pia
Cheki, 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 cheki.
Na chipo za chwani.
sana. Anaweza una best story yako, love story yako. Unajua kuna Honest, siku nyingine Honest.
Kuna story ulikuwa unasema.
Nini?
Lakini wacha tu niachie story manze, hii siri ni mweke.
Hiyo check hiyo utaisema next time. Hiyo utaisema next time.
Hii siri lazima niweke Honest because next time.
Hakuna kitu kaa hiyo nini?
Ama hii video ikifika thao unaisema.
Ameanza ameamua tu chokozi.
Wala Honest nakwambia acha tu utanipe 3K.
Sophie ameamua tu chokozi na sana. Lakini wewe umeambiwa move on.
Utanipe 3K after this.
Sawa.
Ndo niweke siri.
Sawa.
Sawa.
Inakuasha, inakuasha.
Wade umefika point yenye uko kwa chasing, si ndio? Then fika mahali nini nini mambo iendi venye inafaa. Anataka kuenda nini nini. So kwa zile za like hadi anakuambia unajua nini? Just move on. Hiyo kitu, what's your take bro?
Mlikuwa mnafanya nini?
Tuseme tu mlikuwa mna date but hamjakaa for long sana, maybe
Bro,
Like how long?
mwaka
mi
Mwaka.
ama maybe 5 months.
kenye mi naweza kushow like
Kwa nini alikwambia move on? Ulifanya nini?
ambia God ile mzuri, ile kitu yako ikukujie. Ile si yako aitoe. Sasa inaweza kuwa alitoa akaiweka kando, hiyo si yako, si ndio?
Yeah. Ndio?
So ile yako, unajua saa zingine tunajaribu kuforce vitu zenye si njia ya God.
Yeah. Na tukiforce ndo zina to hurt.
No. I think me actually kwa hii point pia na feel like apart from kwambia move on, you guys need to communicate. Ujue kwa nini amekwambia hivyo. Sit down with this girl, ask her like why do you want to leave? Mbona unataka tuna kiburi sana.
Maybe saa hizo amekwambia Sophie,
Na si simp.
Huh? Na
Mtu asisimp.
Sophie, now let me tell you, acha hiyo.
usisimbu, si tunasimpingi. Anasema tu, yaani unamwambia kwa uzuri.
Cheki majamaa, hii story wananionea si ukweli. Sasa ngoja.
Kwa uzuri yani.
Sasa iko hivi, msee amekwambiaje, hey, you are the first person kudate mwenye ana gari.
Huyo namba sasa ende mtu akona gari for real.
Oh, ai cheki kama ni gari unataka.
Na wewe usi fungu lako.
Washaambiwa hiyo.
Ah, hiyo si fungu lako.
Cheki kama ni gari unataka.
Wenda tu kwa msee wa gari. Mi yangu itaka maybe one day.
Si fungu lako itakam. Itakam.
Unajua kuna ka ujinga fulani ka
Sasa umeget kwa nini move on?
Yeah, mademu anayo.
Umeget? Je.
Alafu kuna ujinga fulani, madem, kuna ujinga fulani, madem wako nayo.
Ka ujinga gari ka ujinga.
Ati mmekosana saa hii. Inakaa siku kama 3 days anaanza kupost mtu mwingine ati oh kumuonyesha we move on.
Ah, hiyo inakuwa hiyo
Anakufilisha sasa.
Unafilisha nani?
ni ujinga hiyo.
Yo, that's
Ai.
Na inakuwa ni
so childish.
Childish mbaya. Tuna ati oh my god.
Lakini sasa hutaki apost mtu wake.
Ati
Si ni mtu wake.
Sasa mtu aje 3 days bro.
Wacha ajipost.
Acha. Kwani tunafilishana na status? By the way, naonanga ni utoi sana.
3 days. 3 days bro.
Kupigana na status.
Unajua inasemekanaga msee mwenye ana look ame move on fast, yeye ndo haja move on.
Bas nakuanga hivyo.
Sasa wewe ukikeep silence yako, yeye.
Sasa cheki hii point.
Oh.
Wewe umenionyesha vile uko na mtu mwingine, sasa ume move on. Si ndio? Lakini cheki mimi nimeenda kwa gym, nimeenda kutengeneza mwili yangu. Nikae fiti. Mental yangu kwa fiti. Nitafute do nifungue biashara yangu. Nani amewin?
Hata mcompete.
Ndio.
Yeah, to compete. Nani amewin? Tena ufala madem.
Alafu kuna kaka kuna kaka vako fulani ka tumeachana na wewe.
Na leo umeingilia madem.
Then say like anataka kumove on a heal. Is that right?
It doesn't make sense.
Anataka kukimbia haraka adate msee ajaribu kukusaulika.
Ndio hiyo itakuwa rebound, hiyo
Ni
Hiyo ni nini?
itakuwa rebound. Hiyo ni
rebound.
Do you know hata yezi enda far?
rebound. Hiyo ni rebound.
Bro, msacha alifanyanga hivyo manze, after one year ananitafuta mbaya.
Yeah. Wacha.
Lakini unajua mtu kama mimi, sasa mko mpole, unajua mimi ni mnyonge tena mpole, unajua.
Nani?
Sina mambo mingi. So hata ukinifanya hivyo mimi nanyamaza tu. Mimi nitaenda tu gym zangu.
Nitakugonga, unanigonga side mirror.
Okay.
Nini nini? Ah, ndio hivyo. So mimi ni mtu mpole, so.
Kwa podcast.
Okay, narungu.
Sijui mlisikiza history ya Robert Burale, pastor. Unamjua?
Oh.
Robert Burale na huyu wife yake walikawania wakadivorce. So like Mwakideu ako na podcast. So alihost Burale. Ni sasa si brother in law yake, juu ni sister yake.
Yeah.
Alimhost Burale akaongea part of the story na hakuna mahali alitarnish jina ya huyu dem, hata akasema sijui dem alifanya nini nini. Huyo dem akaitwa sasa the next podcast. Dem alimwaga kila kitu. I think hata sasa nimeona amesue hiyo show na amesue hiyo dem na Mwakideu. Like alikuwa na vitu anasema ni hata aliulizwa mbona waliachana, akasema hata hajui, lakini dating Burale was the, kama naweza quote, was the, alisema was one of the darkest times of my life.
Wewe niambie.
Oh my God.
My biggest mistake was getting married to Burale. That one.
Oh my God.
Yeah, sasa yako 50, hiyo ni over 13 years ago.
Oh my God. You see? You see what I was saying?
So intention yake kusema hivyo ilikuwa
Una wait mpaka 50 years, okay, no regret kudate mse mwingine. Ladies.
Hakuwahi wet miaka.
Sasa
Obvious, obvious, si kuwait. Unajua so obvious, unajua obvious kuna vile alikuwa na nini.
vitu alikuwa anasema pale zilikuwa I think explicit as much as ilikuwa ni podcast wanale vitu hapo. Like the bad guy mwenye alitoka kwa hiyo show yote ni Burale. But Burale yeye alihandle kitu. Yeye akikuwa kwa show alikuwa anaongea na yeye, anaongea about the girl in good faith.
Because people are not the same, bro. People are not the same. Because let me tell you something, bro.
Manze.
People are not the same. Like, unaona kama sai, for example, tuko na wewe kwa relationship. Mimi tukiachana wewe, mimi nitaenda ninyamaze. Pengine ile ndo tabia yangu. Nitaenda ninyamaze, sitaongea sana. Hata nikiuliza nini kitu ya podcast, sitaongea kuhusu vitu zetu sana. Lakini wewe si mtu wa kunyamaza. Utaanza kuipost maybe social media, uambie kila mtu kila kitu ulifanya.
A to Z.
Yani tujaribu, saa zingine kuna watu ambaye wajui kuficha uchi wa mtu. Unaona uchi wa mtu kuuficha ndio huwa shida kabisa.
Na kurusha chini ya basi.
Yeah, yani and that means you have been living with an enemy all your life. And hii win ni win ya both sides. Ya udem ni win kwake. Because anasema amekuwa aki experience bad situation au jamaa.
Yeah.
Lakini kwa Burale pia ni win because being with a mouthful woman, hata Biblia imekataa. Imekataa.
Verse?
So ni personal ni ngori.
Verse nini?
Mimi ni Muislamu.
Verse tuachie lirikali.
But
So unacheki Kenya
Nianzange na verse na chapter pala wewe.
Bible read. Unacheki Kenya mimi nililearn kwa hii situation. Huyu mind yako ikikwambia kitu, fuata hiyo mind Kenya inakwambia.
Ba.
Juu dem anasema yeye hata siku ya wedding day alikuwa amesema, ameandika kwa journal yake, I will not marry Robert Burale.
Walai.
Alikuwa ameandika hiyo like body
ai.
Na alimari aje?
yake kila kitu. Unajua kuna kale ka kitu kana kuongeleshanga.
Alimari aje?
Kuna koga na ile ya huku na ingine ya huku.
Conscious nda.
Zote zilishikana zikamwambia usimari huyu jamaa. Unaona? Na akaenda ahead akammarry. Wakakuwa pamoja one year, 2 days.
Alimari juu ya nini? Huyu dem yuko clear, alimari kwa nini? Because already alikuwa anaambiwa ndani ya roho yake anamwambia usio, yani nafsi yake inamwambia usioe huyu mtu.
Alikuwa shaandika hivyo.
Yali blame the guy, alisema alikuwa anampush sana, like wali arrange vitu haraka haraka.
Ah, nobody. That's a lie.
Hivyo ndio ilikuwa.
G, that's a lie for real.
Alafu reason alijaribu kutoka kwa hiyo marriage in 1 year, amejaribu kutoka mara tatu.
Sasa hapo ndo shida sasa.
The final nail sijui alikuwa, unajua madem yuko kwa CID. Ni by the way, kama
Sana sana.
My feds.
kuna watu wanaweza pata corruption cases ni madem.
Madam, real time.
Alienda akaingia kwa lap yake, akapata some illicit nini, akapata some explicit content.
Respect bana.
Some na ilikuwa ni sex of the same gender. Boys, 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 ni watu wa forex, akapata kwa lap yake.
Oh my God. Oh yeah. Oh my God.
So hapo ndo
Alichoka.
hapo ndo alisikia ile.
And basi ndaseme hivyo ndo aseme kuwa hiyo ndo the worst situation amesha kuwa in kwa relationship, inamaanisha huyu jamaa amekuwa akifanya the same thing.
Walienda honeymoon.
And this person, it means hata I am pendi, because once you are doing the same, you're doing the same thing that we are talking about, Inamaanisha ako anampatia hata ako analala naye.
Walika one walienda honeymoon South Africa. Honeymoon yote wakulala pamoja.
How many years?
Honeymoon si mimi nadhani ni honeymoon ni nini?
Lakini una
Honeymoon kwa ni nini? Si honeymoon ni
Oh, so huyu jamaa Burale is a sweet guy. Ni msweet, tunaitanga sugary, you guys. Oh, ni msweet. So unajua kama kwa hivyo pia maybe alikuwa anatumia huyo dem kama community cover. Ndo watu wasema ako straight, lakini
maybe.
Oh.
hayuko straight.
Oh,
Oh yeah.
And most people and most
the shows, the statements made in this show, hizo ni za guest, si zetu. Si
Hii ni ngori. Lawama, lawama.
Huyu mwana Burale ameenda amesu.
Lawama. Asitusu manze Burale, mimi sina ubaya.
Mwambie hizo.
Lakini like I'll tell you though, for real, like inakuanga hivyo, like
Mi take home yangu ni wewe ukisikia hiyo kitu inakwambia sijui lilisikiaje, achana.
yani ukisikia ndani ya nafsi yako nakwambia usifanye chochote, usifanye, achana nayo.
Chorea. Usifanye.
Instincts ndo
Achana
Anasema hadi
instincts.
nayo.
mambo mori wake wanamwambia. Wasi wa madhake alimwambia.
Achana nayo. Silafu inakuanga hivyo, mtu anakwambia lakini unajua kusha in love, huwezi sikia vitu kama hizo.
Wewe unaniambia nini?
Wala tena wala.
Mimi hata mimi sasa huyu ni advice niko in love,
Wewe unaniambia nini unanishow?
Zinapitanga hivi, zinapitanga hivi tu.
haiwezi. Mimi kwanza nasikia nimejam kwanza naenda naambia bibi wangu. Unajua huyu jamaa amesema tuachane nayo na amesema ni mtu mbaya sana.
Achana yeye huko.
Never advise anyone in love. Usiwahi.
And anyone with money.
With money. Two people.
And madola.
Kama una kichele,
Madola ana love, ana money, lakini usimuadvise.
Haiwezi adviceika.
Kama una kichele na una manze na mapenzi, usiadvise watu kama hao manze. Because we
Ni inakuwa tricky.
Lakini hakuna mse anaga love story yake.
hakuna.
Moja tu yenye shimtandika vibaya.
Inakuanga ngori mbaya. Lakini ubaya ni sasa ukishatuandika hivyo vibaya, tunakuanga damage to a point, tunakatanga tunasemanga tumeheal. Tunadate mtu mwingine tunaendelea. Lakini kuna vile bado uko damaged.
Kale karo fulani, what if?
Kuna tu damage tu bado una feeling.
What if?
Do you know once you love someone, your first love, you can never love someone again like that. You will never. I'm telling you the truth.
Once you?
Once ushapenda ulikuwa na first love, utawahi penda mtu mwingine the same.
Na
Kweli.
You can get a better person.
utataka kuona the same person in another guy.
Yeah, bas. You can get a better person, even better than the person you were with. Lakini trust me, you will never love it. A part of you is damaged. A part of you is damaged because kuna ile trust ulikuwa umeweka kwa huyu mtu, to next wako, sasa unajua sasa una trust with caution. Una trust lakini with caution.
Juu ya kenye ili happen.
Una trust lakini unasema ile when do you all in? Unaenda like kitu kama 80 because huyu jamaa amekuonyesha ni mtu mzuri, unaenda 80. Lakini umpatie 100%. Hata kama ni jamaa mzuri kiasi gani. Because once uko damaged in love, kuna tu kitu inakuanga tu kwa factor kwa akili.
But Sophie bado ni lessons, no? Ni lesson sana.
Ni lessons. Because mtu
Kuna lesson alisema Burale the pastor, ni pastor by the motivational speaker.
Yeah.
Akasema usitry kutafuta, kuna hii statement alisema hivi, usitry kutafuta dem mwenye anakaa wife, sawa?
Look for a wife.
Wewe kuwa husband kwanza kwa udem. Wewe kuwa husband kwanza. Ujue ukienda pale unataka wife. Okay, unataka wife. Uende pale mimi natafuta wife. Unatafuta wife. Wewe mwenyewe hujakuwa ready kukuwa husband.
Are you ready to be a husband? That's good.
Kuwa husband kwanza.
Yeah.
Wewe kama wife unatafuta husband, kuwa wife kwanza.
Husband sana.
Kuwa na ile attribute ya wife.
Another thing to wanaume ujuangi ni you can date a woman for 2 years. 2 years na bado hajakuonyesha yeye ni nani. Ngao ukijua hivyo.
Ni ukweli.
Unaweza date mwanamke hata 2 years. Mwanamke anaweza, ukiangalia mwanamke anaweza jifanya hata 7 years. Kama bado 7 years kama kona wewe.
Mimi nasikiaga mwanamke wa change in every 7 years.
Sina kwambia. Yeah, 7 ndio maana nikasema 7 years. Mwanamke anaweza jifanya 7 years. Ndiye apate kitu nataka kutoka kwako.
So age 7 mwanaume mdema ana change nini nini hizo nini?
Sikuwa nakupenda. So it means yeah, they change.
14, 21 hizo zote ana change change. Ndio.
People change. So usiende kwa msee ukifikiria ati umeenda kwake juu maybe unajua kuna wanaume wengine wanakuanga na this low IQ to an extent, like they say that mwanamke mwenye ako wa church, mwanamke mwenye sijui anavaa fulani fulani ndio wife material.
Azi.
Let me tell you, like, it's not how you dress has nothing to do with being a wife material.
The material you put on has nothing to do with the wife material.
Yeah. It has nothing to do with them. It has nothing to do with the wife material. Kama unataka material zingine maybe za jeans nini tafuta, lakini wife material lazima itoke kutoka kwa Mungu.
Ndio maana nilikuwa nakuja kwa hiyo point, like unaweza love someone, unaweza kuwa kwa relationship na someone on a condition.
Lazima itoke kwa God, yeah.
Unaweza kuwa like mdema kama ni boy, mdema kuja kwambie wewe tuko kwa relationship ukiacha pombe.
Most.
Ama wewe tuko kwa relationship ukiachana na beshte yako fulani.
Zi what happen?
Wewe unaweza like on a personal level.
Zi. Bro.
But if I love someone, when someone told me that, when someone tells me that, sorry, when someone tells me that, and I really do love them, I can change for them.
Unajua
I can change for someone, like my person doesn't like me smoking.
Ya, si mbaya.
I will reduce smoke.
Iko sawa.
I will start by reducing smoking. I will start by, because I love this person. I will try to do it for them. But I'll say that huu mtu mnafanyia pia afai kuweka ni kuwa hiyo ndo la sababu, hiyo ndo condition. Lazima ni
Sio ni condition, hiyo ni condition.
Ni condition.
hiyo ndo condition.
Unajua umeingia kwa hii relationship na condition.
Love is unconditional. Love, true love is unconditional. Love me for who I am, how I come.
True. Unajicontradict.
Yeah.
Unajicontradict.
Unajua najicontradict kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu pia hata mtu akishakwambia kitu mbaya ni mbaya unafanya mko naye, jaribu kubadilisha kidogo.
Before mko na yeye, akwambie.
Jaribu kubadilisha. Sometimes it's good to try to impress your partner. We all do it for our kids too. Kuna saa zingine kwa maybe tuna smoke, then you get unapata mtoi una change, anakuchange. Unasema size around my kids, sitaki kuna mtoto wangu ni kama na smoke.
But yeye anafaa kukupenda venye uko.
You got me? Anafaa kuna, yeah. Unanielewa? So sometimes we change for people we love. Imaanishi that it's a must for us to change to be with them.
Unajua ubaya ni kuweka must.
Unaelewa? Hiyo condition sasa. Hiyo ndio condition sasa shida.
Hiyo sasa ndo mbaya.
Juu kuna kuangalia maboy ni pombe, like ukiacha pombe ndio manze tutaendelea.
Lakini kuna maboy wanakunywa pombe sana pia.
Bana.
Kama mtu akukati.
Anakunywa pombe sana?
Azi. Azi.
Kiwade.
Amsikunywa pombe pia sana. Unakunywa pombe mpaka una change sura.
Anakunywa kama maji.
Mpaka sura inakaa
Bana.
Basi.
Unajua mimi
Unaweza
una.
hushangaa.
ukaa ukikaa hivi.
Hadi anaficha na Marvin.
Mimi hushangaa like unaenda kunywa ni kali, ni pesa yako hii. Unaikunywa na uchungu.
Maze.
Unaikunywa.
Hiyo kitu wazungu wanatumianga hiyo kitu nini, kuenjoy tu.
Sasa niulizaje? Cheki. Hii swali najua si wote. Wade ameoa. Kuna msee alisema though ishapita. Though ishapita ati marriage ubamba mafala.
Kwanza story.
Lilicheki nani tutamtaja alisema hivyo.
So wade ni fala.
Sasa unajua ni mzazi.
Alisema ule dem.
Fanya hivyo, but mimi ni fala.
Hebu tuambie.
Kama marriage na bamba mafala, mimi ni fala.
Ndio maana mimi kuchukulia fala.
Okay, mimi story ya marriage bamba mafala. Mi kwangu mimi kama mimi ni fala mbaya kwa sababu mi life goal yangu kwa maisha yangu ni kuwa na kitu, like to have some money and have a family.
Wewe ni fala pia.
That is the goal. What is the point?
What is the point of living?
What is the point of living?
Mi ndasema hivi, ukiona msee ana come up anabonga kitu kaa hiyo,
Hayuko kwa marriage. Ako kwa marriage.
hata labda alitry ilimuendea mbaya, unaona?
Ah, nasikia anakuanga na wale unajua.
So unapata ye amini vitu zingine because maybe zilimuendea,
Sasa kwa marriage nasikia hivyo mwanzema.
labda zilimuendea hivyo, yeah.
Ilimbit mbaya.
Oh, marriage yake ndio ilikuwa ufala.
So anakama anaanza kuharibu mwenzi za watoi wasikaa wewe nini.
Lakini pia mayouth wanati marriage bam, hakuna kitu kama hiyo.
Wewe unaendea marriage.
Wewe
Tuja.
Si unajua
Sasa uko kwa marriage, wewe unaendea marriage.
unaenda marriage wewe? Unaenda marriage?
Wacha tujue leo.
sasa ikudate. Date yangu next.
Sasa kudate, utaendea marriage.
Si ndio?
So utasimamia harusi. Utakuja pale na jezi ya Man U.
Vitenge.
Vitenge si.
Usikii naambia soja, huyo jamaa huyo. Jamaa huyo utaona na jezi ya Man U haingii.
Nitakuja na jezi ya Man U juu.
Haingii wallahi. Kwanza tunaandika hapo nasema no jerseys for Man U.
Jamaa anaweza kaje na suti ya ndoa.
Nataka fiti.
Ati nani?
Ataka fiti. Bora asivae kofia.
Nataka fiti mbaya.
Unajua unaweza ujaiacha kofia.
Mimi naweza ka bidi ngoja.
Ujaiwe cha kofia.
By this sijavaa suti kwa maisha yangu.
Walai.
It
Unajua katikati ya nywele
Wallahi.
suits you.
haina kitu.
Wallahi.
Utaka fiti bro.
Sijaivaa.
Siku moja si ukuje podcast na cheki, si next week ukuje na suti.
Nataka nipige tu don't touch fulani. Sasa unajua itabidi nisimame hapa jua nione kutoka jua ni chini. Hiyo luku isipotee bana.
Na viatu kidogo kidogo na kamera.
Si ndio?
Na tukimalizia mi maybe swali tu ya kifala. Mbona banka zinanga nini?
Usinango?
Zinanga ngoma?
Ngoma. There are banks with music.
Pesa haitaki kelele mama.
Pesa itaki kelele.
They have music, but the slow music.
Pesa itaki kelele.
They have music. Some the banks with music, but slow music.
Sana slow.
Ile slow. You see that slow.
Hakuna packaging.
Peke wewe unatafuta unataka anguka nayo kwa bank.
Si ni entertain, this is my money.
Wewe acha no.
Anguka, ataanguka na do huko
Anguka nao.
Kwa bank, kwa
Anguka nao.
nani?
baadhi.
Toa 10,000 hapo. Anguka nao. Mapanga lele.
Mapanga le aya chukua.
Toa 12 hapo.
Lakini bank pia, wacha nikwambie, bank pia inakuanga na rule sana pia kama una do. Kitu moja watu wajuangi pia. Unaona una do. Kuna pesa kidogo kidogo kwa 1000 sijui 100,000 kitu kama ndio inakuanga una do. Kuna do kuwa nao bro. Kenda bank. Check, wacha nipe example.
Unapewa heshima.
Kuna time nimeenda bank ingine kwa hapa Lavi.
Unapelekwa escort.
Hata karibu opposite Shell tu kuna Equity Bank ingine kwa hapo.
Hiyo place mimi nasikia hapo.
So una get. Hiyo time bado nilikuwa mkulima mdogo mwanzo, nilikuwa najaribu mwanzo maisha ilikuwa ngumu. But nikaenda hapo nikasema bank yangu ilikuwa na shida Equity. Nikasema but naonanga nime move in around na naonanga kuna Equity ingine kwa hapo hivyo. Wacha niende hapo. Bro, unajua vile wao jamaa waliniambia? Waliniambia hii ni bank ya premium members. Premium members. Wacha niwaambie kitu hamjui. Niliambiwa hii ni bank ya premium members. Unamaanisha nini? Ndio tukuhudumie, kuna pesa fulani lazima unilipe.
Uko umesubscribe to
Yeah,
Wacha.
the bank.
yeah, kama premium member VIP.
We.
VIP.
Sawa. Bank unajua kitu moja tujuangi.
Ulikuwa umeenda kutoa 200
Cheki.
Kwa kufuliza.
Nilikuwa nimeenda kurenew hiyo visa card yangu.
Naambiwa ndo tukuhudumia, you'll have to pay us an extra amount since this bank you have come in is a premium member bank only. Hapo hiyo siku nilikuja kujuanga kumbe bank
What did you do?
Weka hapo kwa Kiswahili ile side.
hazifanani.
Ah, wacha ujinga.
Hapo ndo nilikuja kurealize kumbe bank hazifanani. People don't work in the same bank. There are people
Uliduaje, ulilipa?
We, na ulidu?
and niwaambia, nilipanaje? Nilisonga bro, niambia cha I'm coming, I'm coming. Ile I'm coming.
Oje walikuwa wao wametoka mtaa.
Niko na 50. Ati niko na 50.
Wametoka mtaa.
Bro, mnihudumie, ni lazima nilipe
Ametoka mtaa.
Ndio ujue bank iko na
mnihudumie. Bank hazifanani, so mnyi mkifikira ati mna working in the same, I'm working in the same bank. Let me tell you, these billionaires don't work in the same bank with you guys.
Wallahi tena. We.
They don't. That's why money is important. They don't work in the same bank with you guys. And that's why unapatanga anakuja anazangia pia amedrop, amedrive hivi, ameingia hivi, amefika hivi na anahudumiwa saa hiyo saa hiyo, na umeweka kwa line unangoja number 23
Number
Ai, hiyo ni ukweli.
25.
25.
Hadi OC zingine.
Yes. Hata usipende the same. It's like that.
Hadi OC ziko hivyo.
Money is important, guys. Like for real, I'm telling you.
But don't do everything for money.
Don't do anything for money though.
Lakini niulize hii swali, mbona tunalipianga parking nini OC?
Parking gani? Mimi sijalipia parking. Umeshalipia?
Ama church?
Hmm? Sijalipia parking usi.
Kuna zingine zulipiwa la.
Parking.
Mimi sijalipia maji. Mimi unless tu upate ile kasoja kadogo, ile kamia kadogo kakunywa chai.
Labda hizi public. Labda upatie soja tu kadhaa.
Maybe.
Kama ya kadhaa, kamia tu mdao nini bro?
Dhao, nipe soja dhao.
100 150 200.
Soja, unampenga donga?
Kwani?
Tata mbaye la chai.
Dao. Mwa chai 100.
Sana lipo.
Sasa nalipo.
Hiyo mentality waga mbaya.
Lakini pia lazima kutip ni poa.
But ni hivyo, cheki, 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 nikiwa nayo naweza mpea.
Wewe.
Mpe. Hadi waiter manze jaribu kutip.
Ukiwa mboka unatakanga tip.
Nikiwa nazo naweza mpea.
Sio ndio tip.
Hiyo ndo tip yake. Mpe kidogo, mpe kidogo akunywe chai. Mwambie baba hii kunywa chai leo.
Sioni uko na roho mzuri.
Mi kwa na
Hii ndo akili uvuka nayo rodi.
Ama kuna ingine.
Kwanza roundabout ya Nyayo. Ndio maana mimi hushika mkono.
Hii akili ya changamoto kikam.
unajua hiyo venye umesema hiyo scenario, unajua kuna area zingine tu hata before ulize bei ya kitu, unajua tu wenyewe hii place ni expensive ama ni cheap.
Yeah, true.
Ukiona base hapo kando kumeandikwa usikojoe hapa, jua hii place ni very cheap.
Just like hii kitu acha nikwambie, hii inamaanisha, acha nikwambie kitu moja. In this life, ndaambia tu kitu moja tu mayouth wenzangu, tu kitu moja mjue. In life, vile umejiweka ndo utatreatiwa.
Kweli.
The same scenario ilifanyika kwa bank. Una get? Mimi all my life I never knew that there are bank for premium members all my life. Because situation ilikuwa in. Na kuna mtu mwingine pale maybe ajui. Na maybe amesikia kutoka kwangu leo.
Si hata mimi sikuwa najua.
Unanielewa?
Sikia na wewe.
Mimi niko kwa premium bank.
Yeah, nakwambia hii dunia hata vile unakaa kimwili, vile unajivaa, vile unajiseti yani, ndio mtu anakutreating hivyo.
Jiseti yani fit yani.
Unataka hata biashara yako ukiseti iko presentable.
Bei
More people will want to come in.
Nitakuwa respected mbaya.
Ndakuwa respected. Unanielewa? But if you guys want to do like mnataka kufanya kazi kama jua kali, like I'm saying, yeah, this is a good.
venye tumejiseti kwa hii podcast tuko respect. Sawa, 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 sawa.
This so unaona kama hii podcast saa hii inaweza hold any artist in Kenya. Kweli uongo?
Yeah, true, true.
Any artist mkamjo.
Lakini unakumbuka ile time ulikuwa kwa bed sitter manze, uko kwa vibuyu jo bro.
Kwa mtungi.
Hadi mimi siwezi come through.
Kamera ilikuwa juu ya mtu.
Kudu. But hiyo ndo life yako, hiyo ndo journey yako.
True.
Ndio kwa maana mtu hawezi elewa journey yako. Wewe peke yako ndo unaelewa journey yako. Unajua mimi kuna place nilianzia mtu hawezi elewa.
Manze.
Nikimwambia mtu hawezi elewa, lakini place nimefika saa hii mimi ndo naweza jua difference. Last year na this year. Mimi mwenyewe.
Ndio unaweza jua.
Mtu wa pale nje hawezi jua. Hata zona wewe huyu sijui nini nini ajui.
Powerful manze. Wacha tu wind manze umetupiga na ta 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 ta.
Sorry zishaki manze. Sorry zishaki
Imekuona.
Azizi isha, lazima urudi,
size.
Hata
utarudi.
Karudi.
akamsini jirani tu hapa.
Hapo.
Nimeona unaishi, mimi naishi hapo, unaona hata hapo.
Ndio umeweza kukam. Ya kukam. Wewe. Acha pia.
Bro, imesema kuja, imesema
So
Hata reason niliuliza hiyo story ya mabank nini, unajua kuna wasanii wametoa ngoma za mabank.
kuja.
So hata nilikuwa nataka kupromote boys wangu. Naitwa Bana Boy.
Akona Burna Boy.
Naitwa Bana Boys.
Shout out to Burna Boy, man.
Ameimba ngoma ya bank. Ndio maana nilikuwa nauliza mbona haijaicheza kwa bank. Kuna ngoma ameimba.
Haiwezi.
Bank on it sio.
Nasikia gigi wala.
Wewe tunafaa tufunge show manze.
Manze, shout out guys.
Umesema hii kitu ni international, si ndio?
Ai, imekuwa fiti, imekuwa poa.
Unaweza watu wananunua manini tisho.
Wananunua.
Waendelee kubuy, tulipunguza bei. Kuna sponsor alikama akasema jamaa tupunguze hii bei. Tuweze kupata wale wanaweza piga luku.
Ndio.
Tafuta luku yako ya Christmas.
Na hatukuweka till, so this time tutaweka, si ndio?
Tutaweka till pale kwa description.
Yeah.
Ile kitu unaweza sukuma usukume. Ile kitu uko nayo. Kama uko na shida pia unaweza tu reach out, namba zetu ziko pale.
Shida ya pesa.
Na hiyo pace manze, muendelee kusubscribe, si ndio?
Shida.
Mob love.
Sasa naona imefika so 6. So tufike so 7 next episode.
Inaenda. Si ndio? Hata kabla mwaka iishe, 1K ikifika manze, itakuwa sawa.
Tunaweza appreciate.
Lazima ifike.
Si ndio?
Kwa itafika, tutaupload hizi vitu zitafika. Na sukuma zitakuwa sawa.
Tusukumia wasi wa premium, wasi wa Equity. Premium.
Isonge, isonge.
Itakuwa fresh.
Isonge, man.
Shout out to Bedhe kwa Waswa podcast. They've done a great job. I love what I see.
Oh, you're a great fan of us.
I'm a good fan. Like I watch you guys on TV.
Ni sign wapi?
I listen to you.
Ni sign wapi?
Shout out, but there, shout out to everybody outside there. Subscribers, please support our nice show.
Bana, si ndio?
And shout out to my niggas.
My niggers.
Sophie, thanks for coming bana. Tulikuita ukatokea, si ndio? Oral.
Wagwan. Manze, peace.
Friday.
Adios, muchachos. Tuonane episode next.
Si ndio? Baadaye.
Cheers.
Baadaye.
Kata, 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 kata.
We, nasikia nimeisha.
Eh?
Hebu cut.
Kata. Kata. Ah.
Na shout out kwa mpenzi wangu nimesahau tumeshakata.
Ama irudi tena.
Umesema mpenzi.
Finya, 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 finya shatoto mpenzi.
Mpenzi wa mpenzi wangu. Mpenzi roho yangu.
Sawa. Manze kumwimbia.
Na.